Aziz Ki kuukosa mchezo wa TP Mazembe leo kwa Mkapa. Ebana, jana kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi alielezea hatihati za kumkosa kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe kutokana na kile ambacho alikisema kwamba mchezaji huyo alikuwa na matatizo ya kifamilia na jambo hilo lilisababisha kushindwa kufanya mazoezi katika siku mbili mara baada ya Yanga kutoka Tunisia. Hivyo lakini kocha Nabi alielezea kwamba ataangalia mazoezi ya jana jioni na leo asubuhi kama wanaweza kumtumia Stephane Aziz Ki, lakini yeye mwenyewe alieleza kwamba kama hatakuwa na match fitness nzuri basi Stephane Aziz Ki anaweza asitumike katika mchezo wa leo. Hilo litakuwa pigo kubwa sana kwa klabu ya Yanga kwa kuwa leo hii pia klabu ya Yanga inamkosa Salum Abubakar Sure Boy ambaye mwanae anafanyiwa operation kubwa. Kwa hiyo wanasema kwamba mchezaji huyo kidogo saikolojia yake haiko vizuri, jambo ambalo wanaamini kwamba walimruhusu mchezaji huyo ili kwenda kuungana na familia yake kwa ajili ya kusimamia matibabu ya mtoto wake. Bwana Mungu amsaidie mtoto wa Salum Abubakar Sure Boy ambaye anafanyiwa operation ili mambo yake yaweze kwenda vizuri. Lakini kwa wanachama wapenzi wa Yanga basi mumuombee mtoto wa Salum Abubakar Sure Boy ambaye anafanyiwa operation kubwa. Lakini kwa upande mwingine Yanga itakuwa na pigo kubwa la kuwakosa wachezaji hao wote wawili, Salum Abubakar Sure Boy, lakini Stephane Aziz Ki yeye anaweza kapatikana au anaweza kukosekana kwa mujibu wa kocha Nasri Nabi kupitia presi au mkutano wa waandishi wa habari hapo jana, ambapo aliweza kuzungumzia ishu hiyo na kusema kwamba anaweza akawepo au anaweza asiwepo. Na hii hapa ni taarifa ya kocha Nasri Nabi akizungumzia uwepo wa Feisal, uwepo wa Sure Boy na Aziz Ki katika mchezo huu wa leo. Msikilize hapo na mtazame anachokisema kocha Nabi.
Feisal, nawaza hilo swala linaongelewa sana, kujua kama Feisal atarudi au hatarudi, yupo au hayupo. Nawaza ndio, Feisal ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana Yanga, ni mchezaji ambaye kiufundi tulikuwa tunamtumia kwenye kushambulia na kukaba. Kutokuwepo kwake kama mwezi mmoja ilinifanya mimi kama kocha nikae nifikirie taktiki gani ambayo naweza nikatumia tena ili kukaba hiyo nafasi yake. Vipi tunaweza tukacheza bila yeye kuwepo na tupate matokeo. Feisal ni mchezaji mzuri na kila mtu anajua. Lakini pia sio Feisal peke yake ndio anajenga Yanga. Yanga ina wachezaji wengi na wote ni wazuri na wote wapo pale kwa kupigania Yanga. Sisi kama makocha tutapita, wachezaji watapita, lakini Yanga itaendelea kuwa Yanga na italeta wachezaji wazuri na makocha wengine wazuri ambao wataleta mafanikio kwa Yanga. Walikuwepo wachezaji wazuri na walipita, na wengine pia watapita. Swala la Feisal atakaporudi tunamkaribisha karibu, na kama pia hatarudi pia sio kwa ubaya, wengine wapo na wanaendelea kuwepo, wanaendelea kufanya vizuri. Kilichopo kwa saizi hapa ni kufocus kwanza kwa hicho ambacho kilichopo mbele yetu kinachotusibu. Swala ya Feisal kurudi kutokurudi kwa saizi hapa sio muhimu sana kivyo, lakini ni mchezaji wa Yanga, ana mkataba na Yanga, so muda wote akiwa tayari kurudi Yanga tutamkaribisha Feisal.
Merci coach.